Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao utakwenda kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine kwa sasa inafanya mambo yake kitaalam zaidi, na tayari tumemshuhudia rais wa klabu ya soka ya Yanga, hapa tukienda kumwongelea Engineer Hersi Said, ameweza kuonekana akiwa nchini Kongo na aliweza kupiga picha sambamba na wachezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Mukoko Tonombe ambaye kwa sasa anakipiga TP Englebert Mazembe, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdalla Shaibu Ninja. Sasa wakati rais huyu wa Yanga akiwa pale nchini Kongo, miongoni mwa vitu ambavyo alienda kuvifanya ni kutafuta saini za wachezaji wapya, wachezaji ambao watakwenda kukiboresha kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa la usajili kuelekea katika msimu mpya, ambapo Yanga malengo yao ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya ndani, yani ligi kuu Tanzania bara. Sasa fahamu kwa upande mwingine, miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kuwasajili ni fullback wa kushoto, hapa tukienda kumwongelea Chadrack Isaka. Chadrack Isaka ni mchezaji ambaye anatokea katika klabu ya soka ya FC Santi Eloi Lupopo inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Kongo. Mchezaji huyu tunaona kwa sasa ameingia katika rada za klabu ya soka Yanga kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, ambapo ikumbukwe Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji ambaye na Yanga mkataba wake unaelekea ukingoni. Sasa wakati mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni, Yanga Sports Club hawapo tayari kumpa mkataba mchezaji huyu Joyce Lomalisa Mutambala. Na habari za ndani kabisa ni kwamba Chadrack Isaka Boka mwenye umri wa miaka 24 ndiye anayetoja kwenda kuwa mbadala wa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye atatimka katika kikosi cha Yanga Sports Club ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Huyu beki ni raia wa DR Congo na kule Congo wenyewe wanamuita rais wa maji au Marcelo wa DR Congo. Ni mchezaji ambaye anasifika zaidi kwa kuwa na kasi akitokea eneo la ubavu wa kushoto na anajua kupiga mitungi kweli kweli. Yani huyu ni rais wa maji kwa sababu anamwaga majalo kweli kweli, na ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anajituma sana na anahakikisha timu yake inapokuwa inashambulia yeye anakuwepo, na inapokuwa inashambuliwa anakuwepo nyuma kuzuia. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu Yanga Sports Club wanaamini wakimpata basi moja kwa moja atakwenda kuiboresha safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club kuelekea msimu mpya. Ikumbukwe mchezaji huyu Shadrack amewahi kucheza katika vilabu tofauti tofauti hapa barani Afrika ikiwamo klabu ya Santi Lupopo, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine makuzi yake ya soka aliyapata katika klabu ya TP Englebert Mazembe, na mara baada ya kuchipukia akaweza kuuzwa katika klabu ya FC Santi Eloi Lupopo inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Kongo. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona katika timu ya taifa ya DR Congo amewahi kuitwa katika mashindano yale ya Chani. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kama Yanga wakifanikiwa kumsajili basi moja kwa moja atakuwa mbadala sahihi kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala, na anasifika zaidi kwa kupiga cross nzuri na ni mchezaji ambaye ana kasi kweli kweli. Sasa huu ndio usajili ambao Yanga huenda wakaenda kuanza nao kwa sababu ni mshambuliaji, ni beki ambaye Yanga wanaamini atakuwa mbadala sahihi kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Bwana, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, taarifa za Joyce Lomalisa Mutambala kuondoka Yanga ifikapo mwishoni mwa msimu, kwa sababu Yanga walipanga kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja, lakini Lomalisa aliweza kuugomea mkataba ambao Yanga walimwekea na kukubali kuondoka kwa sababu yeye alikuwa akitaka miaka miwili, Yanga walikuwa wakitaka kumpa mwaka mmoja. Ndio hivyo Yanga wakaamua kuingia sokoni kwenda kumtafuta Shadrack ambaye akiamini kwamba ni mchezaji mdogo ukiangalia kiumri miaka 24 ambaye atakuja kukaa Yanga kwa muda mrefu. Tuambie usajili huu kwa upande wako wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Kwa sababu mchezaji mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba yu tayari kuja kuitumikia klabu ya soka Yanga kwa sababu ni klabu ambayo itamfanya aonekane zaidi kimataifa na atajituma akiwa na Yanga ili aweze kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo senior team, timu ya taifa, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Kikongo wanashindwa kupata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa kutokana na vilabu ambao wanavitumikia pale Kongo kutokuwa katika ramani ya soka la Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye mchezaji huyu ameona akitua Yanga moja kwa moja ataweza kuonyesha kile alichonacho na itampelekea kuitwa mpaka timu ya taifa ya Kongo. Tuambie usajili huo unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.